Cha Hesabu, kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 14, ni kuonyeshe kitu pale. Hesabu sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 4. Angalia pale. Anasema hivi, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Angalia maamuzi ya kipumbavu ya hovyo. Si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Hawa jamaa walipokuwa Misri walikuwa wanalia sana kwa sababu ya mateso waliokuwa wanayapata, na walimlilia Mungu sana. Mungu akasikia kilio chao. Mungu amewatoa kwa mkono hodari ulionyoshwa. Amewapa chakula huko jangwani, maji na nini na nini. Wameona matendo yake makuu. Lakini wamefika mahali pagumu tena kidogo, wanaanza kulia na kukata tamaa na kusema kwamba Mungu ametuleta hapa ili tufe. Ni afadhali turudi wapi? Misri. Haya ni maamuzi ya hovyo sana. Alafu nasema tujitafutie mtu kiongozi atakayeturudisha Misri. Jamani, haya ni maamuzi haya. Hii ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Tumeshapiga hatua kwenye kwaya, tumeshakwenda. Tumeshapiga hatua kwenye praise, tumekwenda. Tumeshapiga hatua kwenye kanisa, tumekwenda. Anatokea mtu tu aliyokata tamaa na sababu zake, anataka kuturudisha nyuma. Anasema ni afadhali. Nasema hivi, huyo mtu ni hatari sana. Hawa watu Mungu hawakufika Kanaani. Mungu aliwaua jangwani. Anamwambia Musa kwamba hawa watu watanidharau mpaka lini? Watanidharau mpaka lini? Yaani wanatafuta mtu wa kuwarudisha Misri Mungu alikowatoa. Ni maamuzi ya hovyo kiasi gani? Wewe huko ndio unakuwa sababu ya kuwarudisha wenzako kama kwaya nyuma walikotoka. Ni maamuzi ya hovyo kiasi gani? Unawarudisha wenzako praise nyuma walikotoka. Ni maamuzi ya hovyo kiasi gani? Unalirudisha kanisa nyuma lilikotoka. Ni maamuzi ya hovyo kiasi gani? Mungu anataka tusonge mbele. Usiwe mmoja kama ya watu hawa, maana hutafika Kanaani. Fikra zao na mitazamo yao ni ya mtu aliyokata tamaa. Matokeo yake wakatoka na uamuzi wa kuchagua kiongozi wa kuwarejesha Misri. Maamuzi ya pili ya hovyo unayaona mstari ule wa 10. Mstari wa 10 wanasema hivi: lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe, wapigwe kwa mawe, yani Musa na Haruni wapigwe kwa mawe. Hayo ndio yalikuwa maamuzi yao. Mkisha wapiga viongozi wenu kwa mawe, mnatatuaje tatizo? Mnatatuaje tatizo? Zima. Mnatatuaje tatizo? Watu waliokata tamaa wanaacha kutatua tatizo. Wanaacha kutatua tatizo. Wanataka kupiga watu kwa mawe na kuwaangamiza. Hiyo ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Usipige kiongozi wako kwa mawe. Nenda mwambie, Bwana, tunaheshimiana, lakini hebu tutafakari pamoja. Hiki ulichokifanya unakionaje? Ah, mimi sijakosea, sioni sababu. Mwambie okay, sawa, nitakuombea Mungu akuonyeshe, kwa sababu nikipambana na wewe siwezi kufika. Lakini wote tunaona kwamba hapa hapajakaa sawa. Wewe kama kiongozi wetu, sisi kama watu wako, hapa hapajakaa sawa. Lakini kama huoni basi, lakini usipige kiongozi kwa mawe. Ni kumwambia Mungu tu kwamba mpe aone. Na kiongozi usipige hao wengine kwa mawe. Kama watu wako hawaoni, rudi kwa Mungu, mwambie Bwana, wafanye waone. Wafanye waone. Mungu ni mwaminifu. Watarudi watasema, Bwana, tunaomba radhi, tulikulaumu bure, lakini kumbe tumejua shida ilikuwa wapi. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Wapo watu wamekata tamaa na wamejiandaa kupiga wake zao kwa mawe. Wapo watu waliokata tamaa wamejiandaa kupiga waume zao kwa mawe. Wapo watu waliokata tamaa wamejiandaa kupiga maaskofu wao kwa mawe. Wapo watu waliokata tamaa wamejiandaa kupiga Kwa mawe. Wapo watu waliokata tamaa ndani na nje ya nchi, wamejiandaa, kazi yao ni kurusha mawe tu, hawana jema. Hiyo ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Pointi ya nne, dalili ya nne ya mtu aliyokata tamaa, lugha ya kushindwa. Lugha ya kushindwa, hiyo ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Lugha ya kushindwa, sura ya 13 mstari wa 31. Mstari wa 31 unasema namna hii. Anasema basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kutuliko sisi. Angalia, mmejipimishaje kama wana nguvu kuliko na hata hamjapigana? Hii ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Lugha negative, lugha ya kushindwa tu. Hili hatuwezi bwana, hili hatutaweza. Umejaribu, jaribu na ushindwe. Hivi mwanangu, ule usemi unasema nini? Try and nini? Hebu nikumbushe tena. Unasemaje?
Try and fail, but don't forget to try.
Yes, try and fail but not fail to try. Yaani ni afadhali ujaribu na ukashindwa kuliko ukashindwa kujaribu. Jana aliniambia ikaniingia moyoni kabisa kwamba anasema hii statement tumeambiwa na mwalimu shuleni kwamba try and fail but don't fail to try. Ilinigusa sana. Nikamwambia mwanangu, shikilia hapo hapo. Usiogope watu kucheka kwamba umefanya umeshindwa, au ni wajinga tu kama wajinga wengine. Usiogope watu kwamba watakucheka tu kwamba wewe jaribu na ushindwe. Lakini usianze kushindwa kabla hujajaribu. Hapana. Hao wameanza kukata tamaa na lugha negative. Watu wa Potters, nataka kusema hivi, lugha negative hapa ikome, haina nafasi. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Glory be to God. Tutafanya mambo makubwa katika jina la Bwana. Hamna lugha ya kushindwa kwamba hatutaweza. Kwa nini msiweze? Walijiangalia wao uwezo wao dhidi ya maadui wao, hawakumpima Mungu wao na maadui zao. Lakini sisi tunamuweka Mungu, tunapima na matatizo yetu. Mungu wetu ni mkubwa kuliko matatizo yetu. Mungu wetu ni mkubwa kuliko changamoto zetu. Mungu wetu ni mkubwa kuliko yale tunayoyapitia. Lugha ya kukata tamaa inatoka wapi? Lugha ya kushindwa kinywani mwa mtu ni dalili ya kukata tamaa. Kwa nini anaongea lugha ya kushindwa? Kwa sababu walijitumainia wao na sio Mungu. Ndio maana wanasema hatuwezi kupanda kupigana nao, wana nguvu kuliko sisi. Walijifananisha nguvu zao na nguvu za adui zao, sio nguvu za adui zao na nguvu za Mungu wao. Walijifananisha adui zao na wao. Lakini pointi ya tano, dalili ya tano ya mtu aliyokata tamaa ni kubeba habari mbaya. Mtu aliyokata tamaa habebi habari nzuri, yeye anachobeba ni habari mbaya tu. Akipewa habari nzuri haitaki, amebeba habari mbaya tu. Na hiyo unaiona sura ya 13 Hesabu mstari wa 32 kuendelea kule mpaka sura ya 14. Mstari wa 32 anasema hivi. Anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Sura ya 14 mstari wa kwanza, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mtu aliyokata tamaa, dalili mojawapo ya mtu aliyokata tamaa ni kubeba habari mbaya. Kila siku mtu amebeba habari mbaya ya taifa lake. Yuko huko nje, kazi ni kuleta habari mbaya ya taifa lake. Yuko humu ndani amebeba habari mbaya tu ya taifa lake. Hana habari njema kwa ajili ya taifa lake. Anatembea huko ni habari mbaya tu ya kanisa lake. Anatembea ni habari mbaya tu ya majirani zake na watu wengine. Hana habari njema. Hiyo ni dalili ya mtu aliyokata tamaa. Beba habari njema. Usiwe mtu wa kubeba habari mbaya wewe. Kuwa mtu wa kupeleka habari njema kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu habari njema ndio zinaleta matumaini, ndio zinaleta ushindi, zinaleta uponyaji. Kataa kuwa mbebaji wa habari mbaya kwenye familia za watu. Kataa Kuwa mbebaji wa habari mbaya kwenye vikundi vya kanisani. Kataa kuwa mbebaji wa habari mbaya kwenye maisha ya watu. Utaua watu wa Mungu bila sababu. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Inawezekana moyo wako umejaa hali ya kukata tamaa. Biblia inasema leo kama mtaisikia sauti ya Bwana, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama baba zetu walivyomjaribu Bwana kule jangwani, kule Masa na Meriba, walipoyapima matendo yake wakayaona. Wale watu walikuwa wanapita kwenye dhiki jangwani, mioyo yao ikawa migumu na hawakusikia sauti ya Bwana. Mungu anatuambia siku ya leo, hata kama unapitia magumu kwenye ndoa yako, usiruhusu magumu yafanye moyo wako kuwa mgumu. Usiruhusu dhiki kwenye maisha yako ya ujana na utumishi yafanye moyo wako kuwa mgumu mbele za Bwana. Anasema leo kama mtaisikia sauti ya Bwana, msifanye mioyo yenu kuwa migumu, mkamwacha Mungu aliye hai, mkakata tamaa. Mtu aliyefanya moyo wake kuwa mgumu, maana yake ameruhusu hali ya kukata tamaa. Unapokata tamaa, mimi nakwambia huwezi tena kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Utafanya maamuzi ya hovyo na utakuwa na lugha negative, utakuwa mtu wa kubeba habari mbaya, kitu ambacho hakitaleta tija kwenye maisha yako. Jioni ya leo ni jioni ya uponyaji. Mchana huu ni mchana wa kufunguliwa kutoka kwenye roho ya kukata tamaa, kwa sababu roho ya kukata tamaa inaweza kuua ndoa yako, inaweza kuua huduma yako, inaweza kuharibu ujana wako, inaweza kuharibu mahusiano yenu kwenye kikundi, inaweza kuvuruga taifa. Tunakataa mchana wa leo roho ya kukata tamaa. Hiyo roho haitokani na Mungu, haitokani na Mungu. Roho ya kukata tamaa ni roho inayotoka kwa adui, na tunaikataa mchana wa leo in Jesus name. Glory be to God. Tupe wimbo wa kuabudu tunapoenda mbele za Bwana. Jisikie kumwabudu Mungu aliye hai. Vunjika, achilia moyo wako kwa Bwana. Nenda kwenye toba, mwambie Bwana, sijakuamini wewe, nilikata tamaa, nikaacha kuomba kwa sababu ya kukata tamaa kwangu. Lakini Bwana nihurumie, nihuishe tena, maana maneno yako ni roho tena ni uzima. Mwambie Bwana, nipe uzima, nirejeshe tena uhai wa mahusiano yangu na wewe. Glory be to God. Jesus.
Iwe hallelujah. Oh,
Yes.
oh, yeah. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Nyosha mikono yako mbele za Bwana namna hii, ukimtazama kwamba ni yeye tu kwenye maisha yako.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe.
Yes. Usiangalie kulia kwako wala kushoto kwako. Peleka mawazo yako kwa Bwana. Peleka mawazo yako kwa Bwana. Yes.
Wa kupewa
Mwambie Bwana nitakuabudu.
Wa kuabudiwa ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe
Yes. Mwambie Roho Mtakatifu utakata tamaa. Yes. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Jehova,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wewe mwamba wangu,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wewe Bwana,
ni wewe Hatuna mwingine wa kumpa sifa na utukufu na heshima isipokuwa ni wewe. Asante kwa kututia moyo, asante kwa kutufariji, asante kwa kutuondolea roho ya kukata tamaa kwenye maisha yetu ya ujana, kwenye utumishi wetu, kwenye taifa letu e Bwana, kwenye ndoa zetu. Oh, tumepokea nguvu mpya e Bwana mchana wa leo. Tunasikia kuendelea mbele e Bwana, tunasikia kuyafanya mapenzi yako e Bwana, tunasikia Mungu mtakatifu kuhuishwa. Asante kwa uaminifu wako na uwezo wako e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa uponyaji wako kwa watu wako e Bwana, wanaowasikiliza Bwana ujumbe huu kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp. E Bwana, roho yako Mungu ikaingie ndani yao e Bwana, ukawatoe kwenye hali ya kukata tamaa kwenye ndoa zao. Wanaposikia ujumbe huu Bwana, ukawatoe wakapokee nguvu e Bwana itakayowatoa kwenye hali ya kukata tamaa kwenye maisha yao kama vijana, kwenye maisha yao kama watoto wa kike, wakapokee neema itakayopita nao kwenye matatizo yao, kwenye shida zao na dhiki zao e Bwana. Baba, uliahidi kwamba hutatuacha yatima, umetuahidi kutupa Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akatushike mkono e Bwana, tukapite naye kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu. Tunapohitimisha ibada yetu e Bwana Mungu, ninaomba wingu la utukufu wako likafunike watoto wako. Wabariki e Bwana Mungu, waimbaji walioimba mahali hapa, wapiga vyombo waliopiga mahali hapa Bwana, watu wako waliokuja kukuabudu mahali hapa, waliokutolea sadaka zao e Bwana, na wale wote watakaokuwa Bwana unasikiliza ujumbe huu kwa namna mbalimbali, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu, baraka zako Bwana zikaende juu yao. Bariki nchi yetu Bwana na viongozi wa taifa letu kwa damu ya mwana kondoo na jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kuweka watoto wako Bwana chini ya uvuli wa mbawa zako Jehova. Ninawabariki wanapoingia na kutoka e Bwana. Tuangazie nuru ya uso wako na kutufadhili e Bwana. Tuangazie nuru ya uso wako kwa amani e Bwana. Tunapoianza wiki hii mpya e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, nenda na kila mmoja wetu e Bwana. Hii ikapata kuwa wiki ya mafanikio kwetu, ikapata kuwa wiki ya kutembea na Bwana, ikapata kuwa wiki ya kusikia sauti yako e Bwana, ikapata kuwa wiki e Bwana mabwana ya kuyafanya mapenzi yako zaidi na zaidi. Libariki taifa letu e Bwana. Tunapoendelea na maombolezo katika nchi hii, tunaomba utulivu na amani kwenye taifa letu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Bariki vizazi vya nchi hii e Bwana, bariki watumishi wa Mungu katika taifa hili, bariki viongozi katika nchi hii Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kukushukuru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tumpe Bwana makofi mazuri, makofi mazuri.